Unajua kusoma Zaburi 23 mstari wa 4, Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ukienda Zaburi 23 mstari wa 5 anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo ametoka bonde la uvuli wa mauti, ghafla anakutana na watesi. Ila mstari wa 6 akasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Haleluya. Yaani akasema japokuwa nimetoka bonde la uvuli wa mauti, sijatulia nikakutana na watesi, ila ninachojua mwisho wema na fadhili zitanifuata.
Amen.
Alafu nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Maana yake Daudi anachosema haijalishi napitia nini, lazima nirudi nyumbani mwa Bwana.
Amina. Amen.
Haijalishi ninaumwa, lakini lazima nikakae nyumbani mwa Bwana. Haijalishi ninadaiwa, ila nitaendelea kwenda nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Haijalishi ninapitia changamoto gani, lakini sitaacha kwenda nyumbani mwa Bwana, kwa sababu akikaa nyumbani mwa Bwana ndipo wema unamfuata, ndipo fadhili zinamfuata.
Amina. Amen.
Wewe uliyekaa mahali hapa na kutabiria katika jina la Yesu, kuna wema unakufuata mahali hapa, kuna fadhili za Bwana zinakufuata mahali hapa, kuna nguvu ya Bwana inakufuata mahali hapa, kuna utukufu wa Bwana unakufuata mahali hapa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Mtu mmoja aseme amen, glory to God.
Amen.